Twendeni tukatangaze, watu wajue, wapone na giza nene, waje kwa Yesu, ondoka uangaze, wewe ni nuru. Utukufu wake Bwana umetuzukia, twendeni tukatangaze, watu wajue, wapone na giza nene, waje kwa Yesu, ondoka uangaze, wewe ni nuru. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekutokea wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekutokea wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekutokea wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekutokea wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe.
Macho na wote Bwana umewapa pua, na wote Bwana umewapa midomo. Cha kunishangaza, cha kunishangaza, cha kunishangaza, e Baba, cha kunishangaza, cha kunishangaza, cha kunishangaza, e Baba, huyu ana sura yake na yule ana sura yake, huyu ana sura yake na yule ana sura yake. Ni nani?
Ni nani mwenye ujuzi kama asimame aseme sasa?
Asimame? Ni nani?
Ni nani mwenye uwezo kama asimame aseme sasa?
Ni nani? Asimame? Ni nani?
Ni nani mwenye ujuzi kama asimame aseme sasa?
Ni nani? Asimame? Asimame.
Ni nani mwenye uwezo kama asimame aseme sasa?
Ni nani? Asimame? Asimame.
Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu awezaye.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, hakuna mwingine.
Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu awezaye.
Oh, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, oh, ni wewe Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu awezaye. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu awezaye. Baba wewe, Baba wewe, Baba wewe, Baba wewe, wewe ni Mungu.
Baba wewe, Baba wewe.
We'll be teaching about what are the sources of our power in Christ Jesus.
Nitakuwa nafundisha somo linalosema nini chanzo cha nguvu zetu ndani ya Kristo Yesu.
You may see those born again,
Unaweza mkaona watu waliokoka
baptized by the Spirit of God.
wakibatizwa na Roho Mtakatifu,
They can chase out demons.
wanaweza kukemea mapepo, wanaponya wagonjwa.
They can heal the sick. Then you ask, where does these people get the power?
Alafu unajiuliza hao watu wanapata wapi nguvu?
Today I have a message for that.
Leo nina ujumbe kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
The very DNA
Unajua DNA, vinasaba vya Mungu
resides in you.
inakaa ndani yako.
Hallelujah. So I will be talking much about this.
Kwa hiyo nitakuwa naongelea sana kuhusu hili.
First, one of our source of power in Christ is what we say our sonship.
Cha kwanza, moja ya chanzo chetu ya nguvu ndani ya Kristo ni kile tunachoita uwana wetu.
Our sonship.
Uwana.
A child of somebody carries the DNA of that person.
Mwana wa mtu anabeba vinasaba vya huyo mtu.
So there is a similarity between that child and the father.
Kwa hiyo kuna mfananio kati ya huyo mwana na baba mtu.
And as has the similarity of his father or a DNA of his father, he will act like his father.
Na kukiwa na mfananio au vinasaba vya baba yake, atafanania na baba yake.
At the moment you see the son, you see the father.
Na utakapomwona mwana, utakuwa umemwona baba.
Because Jesus said, whoever sees me, he sees the Father.
Kwa sababu Yesu anasema yeyote atakayeniona mimi anamuona Baba.
Because me and the Father are one.
Kwa sababu mimi na Baba ni kimoja.
So I want to go further than what Jesus had said.
Kwa hiyo nataka niende mbali zaidi kwa kile ambacho Yesu amesema.
Whoever sees you, he must see Jesus.
Yoyote atakayekuona wewe ni lazima muone Yesu, kwa sababu wewe upo ndani ya Yesu na wewe na Yesu ni wamoja.
Because you and Jesus are one. You understand?
Unanielewa?
So if Jesus and me are one, the work that Jesus did, I am also capable to do.
Kwa hiyo kama Yesu na mimi ni wamoja, yale ambayo Yesu aliyafanya na mimi pia naweza kuyafanya.
Hallelujah.
Amen.
Are you getting me?
Mnanipata au umepotea sehemu?
Or you lost somewhere? Jesus said, whoever sees me, he sees the Father.
Yesu alisema atakayeniona mimi anamuona Baba,
Because I and Father are one.
kwa sababu mimi na Baba tu wamoja.
Likewise, whoever sees you, he sees Jesus.
Kama hivyo, yeyote anayekuona wewe anamuona Yesu, kwa sababu Yesu yupo ndani yako na wewe ni wamoja.
Because Jesus and you are one. And I can prove scripture.
Na ninaweza nikathibitisha kwa maandiko.
The Bible says, we are the part of bodies Christ.
Biblia inasema sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo.
You may be a hand of Jesus, or a mouth of Jesus, or a leg of Jesus, or an ear of Jesus.
Unaweza kuwa mkono wa Yesu au kinywa cha Yesu au mguu wa Yesu au sikio la Yesu.
So there is no difference between the head and the arm.
Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya kichwa na mkono.
Hallelujah.
Amen.
That's why when you put a hand on a sick, it is not you putting the hand.
Ndio kwa maana ukiweka mkono kwa wagonjwa, sio wewe unaweka mkono, ni Yesu anayeweka mkono.
It is Jesus putting the hand. So you don't need to fear.
Kwa hiyo huhitaji kuogopa.
Jesus is just using your hand to reveal his glory.
Yesu anakutumia tu mkono wako kuweza kuonesha utukufu wake.
And you know what?
Na unajua nini?
You carry his glory.
Unapewa utukufu wake.
In the book of John, chapter number 7, 17, he says, Father, the glory that you gave me, I gave unto them.
Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17, anasema, Baba, utukufu ulionipa mimi ninawapa wao.
So you carry his glory.
Kwa hiyo unabeba utukufu wake.
Hallelujah. So I want to challenge you,
Amen. Kwa hiyo nataka nikupe changamoto
DMC members.
wana DMC, huhitaji kuogopa kwa sababu wewe ni Yesu, wewe ni kaka au dada wa Yesu, una nguvu pamoja na yeye ambayo Yesu anayo.
You don't need to fear because you are a Jesus, a brother and sister of Jesus. You have the same power that Jesus had. You don't need to cry like the people of this world.
Huhitaji kulia kama watu wa ulimwengu huu.
Actually, you are more than, more, Bible says you are more than a conqueror.
Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi.
Jesus was a conqueror.
Yesu alikuwa mshindi,
But we are more than a conqueror.
zaidi ya washindi.
Hallelujah.
Amen.
Jesus was a conqueror.
Yesu alikuwa mshindi, lakini sisi tu zaidi ya washindi.
But us, we are more than a conqueror. Why?
Kwa nini?
Let me elaborate this.
Ngoja nielezee vizuri.
When a man gets his salary,
Mtu akipata mshahara wake, unajua nini?
you know what? He takes the salary and submit to the wife.
Anachukua ule mshahara alafu anampa mke wake.
Now the question, who is the employer of that company?
Sasa swali, nani mwajiriwa wa ile kampuni?
Very good. The wife.
Mke mtu.
Mke mtu. Is that Kiswahili?
Yes.
Okay. The woman received it, no sweat, because it is her that gives the man power to go and work.
Yule mwanamke anapokea bila kufanya kazi yoyote, kwa sababu ni yeye ambaye anampa mume wake nguvu ya kwenda kufanya kazi.
Hallelujah.
Amen.
Jesus works for our salvation.
Yesu anafanyia kazi wokovu wetu, anafanya kazi kwa ajili ya wokovu wetu, alifanya kazi kwa ajili ya wokovu wetu, na sisi tukaupokea kwa imani.
He works for our salvation. He worked. He worked. And then we just received by faith. He labored for.
Yeye aliteseka, sisi hatuteseki kwa ajili ya wokovu wetu, tunapokea wokovu wetu.
We don't labor for our salvation. We receive our salvation. Somebody worked and we received.
Kuna mtu alifanya kazi na sisi tukapokea.
Are we together?
Tuko pamoja.
So chapter number 1 is our sonship.
Kwa hiyo cha kwanza ni uwana wetu.
The book of John, chapter number 1, verse number 12.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
The book of John 12,
Yohana 12,
1. I mean,
Yohana 1:12.
yes.
Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Hallelujah.
Amen.
Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become a children of God. He gave them right to become what? Children of God.
Aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana wa Mungu.
Only it needs to receive and to believe.
Inahitaji kupokea, na ukifanya hivyo
And as you do that, you are given a right to become a child of God.
unapewa haki ya kuwa mwana wa Mungu,
Not born by the flesh, neither the will of man.
sio aliyezaliwa na nyama au kwa mapenzi ya wanadamu.
No.
Hapana.
So when God in heaven count his children, you are also there.
Mungu kule mbinguni anapohesabu watoto wake, wewe pia ni mmoja wao.
Hallelujah.
Amen.
You are also there.
Wewe ni mmoja wao,
And when God released his spirit, he also gave you.
na Mungu anakuachilia roho wake, na wewe pia alikupatia, una roho wake.
You have his spirit. Hallelujah.
Amen.
And by his spirit, you know the will of the Father.
Na kwa roho wake unajua mapenzi ya Baba.
You know, many people outside the church and who are not born again, they don't know the will of the Father.
Unajua watu wengi nje ya kanisa na wale ambao hawajaokoka hawajui mapenzi ya Baba, lakini sisi tunafahamu kwa roho wake.
But for us, we know by his spirit. Is it not powerful?
Yes, haina nguvu hii.
Many people admire the children of the president.
Watu wengi wanatamani watoto wa marais, wanawatamani.
They admire them. I wish I could be a son of a president.
Natamani ningekuwa mwana wa rais, natamani niwe mwana wa Mungu.
No, no, I wish to become a child of God. Hallelujah.
Amen.
It's not powerful, with much authority, with much glory, and I have power.
Kwa sababu nina nguvu sana, nina mamlaka, utukufu na nina nguvu,
And I am unstoppable.
na wala hamna mtu anaweza kunizuia.
Nothing will stop me because I'm a child of God.
Hakuna kitu kinachoweza kunizuia kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu.
When I walk amidst the people, The demons are trembling because the Son of the Highmost God is walking in the midst of them.
Nikitembea katikati ya watu, Mapepo yanatetemeka kwa sababu mwana wa Mungu anatembea katikati yao.
You understand?
Unaelewa?
Tell your neighbor, stop crying.
Mwambie jirani yako acha kulia.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Hallelujah. I want you to know these things.
Amen. Nataka ufahamu hivi vitu.
You know, victory comes through the knowledge.
Unajua ushindi unakuja kupitia ufahamu.
If you're not knowledgeable, you can complain and cry.
Kama hauna uelewa, utalalamika na kulia.
We cause things to work.
Sisi tunasababisha vitu vitokee.
Are you getting?
Unanielewa?
We cause things to happen.
Sisi tunasababisha vitu vitokee.
We cause the barren people to produce children.
Tunasababisha tasa waweze kuzaa.
Do you think this is an easy task? No.
Unadhani hii ni kitu rahisi? Hapana.
And we don't take those which chaka, chaka, chaka. No, we don't do that.
Na wala hatuendi kwa waganga wa kienyeji wala wachawi.
The Bible says, speak the word and my servant will be healed.
Biblia inasema tamka neno na mtumishi wangu atapona.
So we only speak.
Kwa hiyo tunatamka.
When God speaks, nobody will refuse.
Mungu akiongea, hakuna mtu atapinga.
When you speak, nobody will refuse because you carry his power and authority.
Utakapoongea, hakuna mtu atakayekataa, kwa sababu unabeba nguvu yake.
Hallelujah.
Amen.
I'm the same Bonaventure.
Mimi ni Bonaventure yule yule.
I am the same Bonaventure. I am the same Bonaventure.
Mimi ni Bonaventure yule yule.
Uh-huh. Hallelujah.
Amen.
The book of Galatians,
Kwenye kitabu cha Wagalatia,
chapter number 3, verse number 20, 26 and 29.
Wagalatia 3, Wagalatia 3:26 mpaka 29.
26 na 27. 26 na 29. Galatians.
Wagalatia 3:26 na 29. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
So being a child of God, it has given us a right to inherit the promise of God to Abraham through Christ.
Kwa kuwa mwana wa Mungu imetupa haki kurithi ahadi za Mungu kwa Ibrahim kupitia Kristo.
So the church should not be poor because we have inherited the promise of God to Abraham via Christ Jesus.
Kwa hiyo kanisa limepigwa maskini kwa sababu tumerithi ahadi ya Mungu ambayo alimwahidi Abraham kupitia Kristo Yesu.
You know, being a poor or rich
Unajua kuwa maskini au tajiri
is a matter of mindset.
ni jambo la ufahamu tu.
Seriously.
Hakika
Last week, this week, yes, I went to Kigamboni.
wiki hii ndio nilienda Kigamboni, ndani ndani huko, rafiki yangu,
Deep there, my friend, people that have opened a company there.
watu wana makampuni makampuni mengi sana, viwanda, yale masemitrela
Many companies. And those semi-trailers are being made there, assembled there.
yapo kule yanatengenezwa mengi sana,
Many. And then you come downtown and you say, I'm poor.
na unakuja mjini unasema mimi ni maskini.
No, it's just a mindset.
Hapana, ni fahamu tu na fahamu ya wanadamu kwamba sina mtu wa kunisaidia.
And the mindset of man that I have no one to help me. May I ask a question?
Naomba nikuulize swali, nani alimsaidia Mungu kuumba ulimwengu?
Who helped God to create the world? Can you tell me?
Unaweza ukaniambia
Who helped God to create this world?
ni nani aliyemsaidia Mungu kuumba ulimwengu?
Huh? Thomas, who helped you to build your house?
Nani aliyekusaidia kujenga nyumba yako?
Huh? Nobody. It's only yourself. Hallelujah.
Amen.
Something comes from within you.
Kuna kitu kinatokea ndani mwako.
You have been walking with a picture of your house.
Umekuwa ukitembea na picha ya nyumba yako,
And then you just spit out that house out.
halafu ukaitapika ile nyumba na watu wanaona nyumba,
And then people see the house. But you have been walking with that house.
lakini umekuwa unatembea na hiyo picha ya nyumba sawa na Mungu.
The same as God. The idea to create, it was in himself.
Ile uwezo wa kutengeneza ulikuwa ndani mwake, na akasema
And he said, let there be heaven and earth.
na iwe ulimwengu, na ulimwengu ukaumbika.
And the earth was there. And then said, let's create a man
Na akasema tumfanye mwanadamu
of our nature and likeness.
kwa mfanano wetu.
So he never got a problem because the man was jumping in his heart.
Kwa hiyo hakuwa na shida, kwa sababu yule mwanadamu alikuwa ndani ya moyo wake, akatamka.
He just spit out. So money and I mean richness and poverty is in you.
Kwa hiyo utajiri na umaskini upo ndani yako.
When you spit up poverty,
Utakapotamka umaskini, watu wataona umaskini.
people will see poverty. When you speak wealth,
Utakapotamka utajiri,
and utajiri will be there.
yes,
Mindset.
ni swala la ufahamu.
We are co-heir with Christ Jesus.
Sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu.
You must note this.
Ni lazima ufahamu wewe ni mrithi pamoja.
You're a co-heir. Hallelujah.
Amen.
Can you say after me?
Unaweza kurudia maneno haya.
I'm a co-heir with Christ Jesus.
Mimi ni mrithi pamoja na Kristo Yesu.
Can you repeat it again?
Rudia tena.
Hallelujah.
Amen.
Can you stand up a little bit?
Unaweza kusimama kidogo.
Say, I'm rich.
Sema mimi ni tajiri.
I'm rich.
Mimi ni tajiri.
I'm sorry.
Samahani.
Brother here is repeating your words, but the face is like a, what is that? Lemon.
Kaka hapa anarudia maneno lakini usoni yupo kama amekunja uso.
He speaks a word of which he does not believe.
Anatamka neno ambalo haliamini.
Repeat again.
Rudia tena.
I'm rich.
Sema mimi ni tajiri.
I'm rich.
Mimi ni tajiri.
I'm rich.
Mimi ni tajiri.
There is a language of rich people.
Kuna lugha ya watu matajiri.
They boast themselves because they are rich.
Wanajigamba kwa sababu ni matajiri, wanajivuna.
Even if he has debts like a trillion, but he sees beyond that debts.
Hata kama ana madeni trilioni, lakini anaona zaidi ya yale madeni.
Hallelujah.
Amen.
Now you are getting.
Sasa mnanipata.
Second Peter, you may be seated.
Petro wa pili
Chapter 1, verse number 3 to 4. First Peter. Second Peter, chapter number 1, verse 3 to 4.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Kwa kuwa uwezo wake uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki na tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Hallelujah.
Amen.
His divine power has given us everything we need for life.
Amen.
What he says, everything what?
Anasemaje? Vitu vyote vipasavyo uzima.
Are you reading the Bible?
Mnasoma Biblia?
Let's open the Bible and read it slowly.
Naomba tufungue Biblia tusome wote.
Oh, slow, slow.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili na mstari wa 3 na wa 4.
His divine power. Hey, I want you to read it.
Naomba tusome wote.
Our divine power, his divine power
Kwa uwezo wake wa uungu
has given me
umetukirimia
everything I need for life.
vitu vyote vipasavyo uzima.
Hallelujah. Can you read it by yourself?
Soma mwenyewe. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Soma mwenyewe kwa nguvu.
Hallelujah. Hallelujah. So I don't struggle for being or having a character of godliness. I don't struggle.
Kwa hiyo sihangaiki kuwa na tabia ya uungu.
Because he imparted his nature
Kwa sababu yeye ameweka uungu wake ndani yangu.
in me. We are quite different from the people of the Old Testament.
Tuko tofauti na watu wa Agano la Kale.
Because his nature is imparted in us.
Kwa sababu uungu wake umewekwa ndani yetu.
So when you see me outside, you think I'm a common person or like other people.
Kwa hiyo unaponiona nje, unaniona ni mtu wa kawaida au kama watu wengine.
I'm so much different from them because his divine nature
Mimi niko tofauti sana na wao. Kwa sababu uungu wake
has given me all things pertaining life and godliness.
umenipa vitu vyote ambavyo vinahusiana na uzima na uungu.
So I don't fight to become holy.
Kwa hiyo sihitaji kupigana kuwa mtakatifu.
No.
Hapana.
It is already deposited in me.
Tayari utakatifu uko ndani yangu.
And this is the new, this is, in fact, this is the New Testament.
Hili ni Agano Jipya.
When you read the book of Jeremiah, chapter number 31, verse number 31 to 34, it explains these things.
Unaposoma kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 31 mpaka 34, inaelezea hivi vitu.
Hallelujah.
Amen.
I just want to challenge you.
Nataka nikupe changamoto kidogo.
Sometimes you enter into temptation.
Kuna wakati unaingia katika majaribu, unapokaribia kutenda dhambi, Roho Mtakatifu anakusemesha, hapana, hii sio haki.
When you're about to sin, the Spirit speaks to you. No, this is not rightful. Say, God forgive.
Unastuka, Mungu nisamehe.
Why?
Kwa nini?
The Bible says, why, you know, the reason why we don't commit sins,
Biblia inasema sababu ambayo hatutendi dhambi ni kwa sababu
because his child
mtoto wake yupo ndani yetu.
is in us. Hallelujah. And there it speaks about the Spirit.
Amen. Na hapa inaongelea kuhusu Roho Mtakatifu, uungu wake upo ndani yetu, ndio maana hatutendi dhambi.
His godly nature is in us. So we don't. You may get very heavy angry.
Unaweza ukawa na hasira sana na ukasema ninaenda kumuua yule mtu, lakini kwa lugha ya utaratibu Bwana atakwambia kuua ni dhambi.
And you said, I'm going to kill that person. And then in a soft language, the Lord will tell you, killing is sin. Do you want to go to heaven? To heaven?
Je, unataka kwenda kuzimu?
No, sir.
Hapana.
Repent.
Tubu.
Then you fall down and cry.
Unapiga magoti, unaanza kulia, unaachilia kile ulichopanga kufanya, unahairisha.
You postpone what you had planned. Hallelujah.
Amen.
So number two,
Cha pili,
the source of our power in Christ,
chanzo cha nguvu zetu katika Kristo ni damu ya Yesu.
the blood of Jesus. Hallelujah.
Amen.
His blood is our power.
Damu yake ni nguvu yetu.
Men and women, hear me and hear me very properly.
Wanawake kwa wanaume, naomba mnisikilize vizuri sana.
Sometimes there are challenges are coming to you frequently.
Kuna wakati kuna changamoto ambazo zinatujia mara kwa mara.
Call the blood of Jesus to separate you from your family.
Iitie damu ya Yesu iweze kukutenga na familia yako.
That blood is able to sanctify you.
Ile damu ina uwezo wa kukutakasa.
Hallelujah.
Amen.
When you call the blood of Jesus, it sanctifies you.
Utakapolitia damu ya Yesu inakutakasa, unakuwa mpya kama mzaliwa mpya.
You become as new as a newly born. Hallelujah.
Amen.
So many people don't understand.
Watu wengi hawaelewi.
One day, I visited a lady somewhere,
Siku moja nilimtembelea mtu mmoja
and she's a born again, in fact, and she was worshiping from a certain church.
ameokoka, alikuwa anaabudu kutoka kanisa fulani.
I have never done this before.
Sijawahi kufanya hivi kabla.
That was my first time.
Ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
I went to her house, we prayed, and then when I was about to leave, the Lord told me to take salt.
Nilienda nyumbani kwake, tukaomba. Wakati nakaribia kuondoka, Mungu akaniambia chukua chumvi.
So I take salt.
Kwa hiyo nikachukua chumvi, nikamwaga ile chumvi kwenye mlango, geti kubwa, kwenye mlango mkubwa na kona za nyumba, na nikasema imekwisha.
I poured the salt at the main gate, to the main door, and to the corner of the house. And I said, it is done. The same night,
Usiku huo huo
her pastor died.
mchungaji wake alifariki.
Then he asked, Pastor, what have you done?
Akaniambia, mchungaji, umefanya nini?
I said, what?
Nikasema nini?
After the prayer, my pastor died.
Baada ya yale maombi mchungaji wangu alifariki.
I said, I don't know the connection between the salt and the death of your pastor.
Nikasema sijui connection kati ya chumvi na kifo cha mchungaji wako.
You know why? The Bible says we are the salt of the world.
Unajua kwa nini? Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu.
We are people to bring taste
Sisi ni watu ambao tunatakiwa tulete ladha katika midomo ya watu.
in the mouth of somebody. So when the salt is active,
Kwa hiyo chumvi ikiwa hai,
when the salt is pure,
chumvi ikiwa safi,
you will never see contaminations
hautaona uharibifu,
because salt is pure.
kwa sababu chumvi imetakaswa, ipo safi.
Sometimes when we walk in this world, we become contaminated because of the company that we involve in.
Kuna wakati tunapotembea katika ulimwengu huu tunachafuka kwa sababu ya watu ambao tunakutana nao au tunajiungamanisha nao,
And that helped to open a door for an attack to you.
na hiyo inafungua mlango wa vita dhidi yako.
Let's read the book of Ephesians,
Tusome kwenye kitabu cha Waefeso,
chapter number 1, verse 7 to 12.
Waefeso wa kwanza,
Waefeso ina mbili na kwanza.
Waefeso sura ya kwanza
Verse number 7 to 12.
mstari wa 7 mpaka 12. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote ya ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani Kuleta madaraka ya wakati mkamilifu utavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo nani na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Hallelujah. I just want to read verse number 7.
Amen. Nataka tu kusoma mstari wa 7.
In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of glory,
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
as grace, as grace. Okay. You know, when they speak about redemption,
Anaongea kuhusu ukombozi, kulipia.
paying for, that first
Ya kwanza
you were free, and then somebody sold you.
ulikuwa huru, alafu kuna mtu akakuuza,
And Jesus came to repurchase you.
na Yesu akaja akakukomboa.
Hallelujah.
Amen.
Adam sinned,
Adamu alitenda dhambi, na kwa dhambi ile
and by that sinning, Adam made us a slave.
alitufanya sisi kuwa watumwa.
Jesus comes by his blood.
Yesu akaja kwa damu yake akalipa gharama ya utumwa wetu.
He pays the price of our slavishness. Now we are no longer slave.
Sasa sisi si watumwa wa dhambi tena, tupo huru kufuatana na neema yake.
We are free according to his grace. Hallelujah.
Amen.
This is what the Bible says.
Hichi ndicho Biblia inachosema, ulinunuliwa na damu.
You were purchased by the blood. Jesus paid the price.
Yesu alilipa gharama.
Nobody under the sun could be able to purchase us except a man who has the nature of man at the
Hakuna mtu yote chini ya jua ambaye alikuwa na uwezo wa kutununua isipokuwa mtu ambaye ana tabia ya wanadamu,
nature, and at the same time has a divine nature.
na wakati huo huo ana uungu ndani yake.
He purchases. Actually, he brought us back.
Alitununua, aliturudisha.
Hallelujah.
Amen.
Pastor Myles Munroe says this.
Pastor Myles Munroe anasema hivi, wakati Adamu alipotenda dhambi,
When Adam sinned, the administrator left him.
yule uwepo wa Mungu ulimwacha,
The administrator.
mtawala alimwacha,
And he became vulnerable.
na akawa yupo tu bila uwezo wowote.
And that's the Spirit of God.
Na huyo ni Roho wa Mungu.
When Jesus came and died on the cross, he brought back the administrator in us.
Yesu alipokuja na akafa pale msalabani, alimrudisha yule mtawala ndani yetu.
That means Jesus brought back the authority
Inamaanisha Yesu alirudisha ile mamlaka
that had fallen off
ambayo ilitoka kwa Adamu.
from Adam. Therefore, sometimes you don't need your presence to be in that particular area.
Kwa hiyo kuna wakati uhitaji uwepo wako kuwa katika mahali pale.
Your prayer is very enough.
Maombi yako yanatosha.
You can set free a captive
Unaweza ukamweka mfungwa huru
even if he's in Zambia.
hata kama ipo Zambia.
Hallelujah.
Amen.
I'm teaching this, I want you to be knowledgeable.
Nafundisha hii, nataka wewe uelewe, unafahamu.
When you become knowledgeable, nothing will hold you back.
Unapokuwa na ufahamu, hakuna kitu kitakachokuvuta.
When you have a knowledge of this, the kingdom,
Ukiwa na ufahamu wa ufalme,
nobody will make you fear,
hakuna mtu atakayekufanya uogope,
because we have not received the spirit of fear, but the spirit of sonship that cries Abba in us, that cries
kwa sababu hatujapokea roho iletayo hofu, lakini roho ya wana ambayo Kristo Baba, ambayo inalia ndani yetu, inalia Baba.
Abba. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you understand?
Mnaelewa?
You understand now?
Mnaelewa sasa?
So when you walk, according to the book of Galatians, though you are a woman, don't count yourself like that you are a woman.
Kwa unapotembea kufuatana na kitabu cha Wagalatia, hata kama wewe ni mwanamke, usijihesabie kwamba mimi ni mwanamke.
Count yourself a child of God with the same nature of God.
Jihesabie kama mwana wa Mungu, mwenye uungu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That's it.
Hivyo tu.
And that's why the Bible challenges us to put off every contaminations
Ndio kwa maana Biblia inatuambia tuache mambo yote mabaya
that will hinder you from operating in a divine power.
ambayo itatufanya tushindwe kufanya kazi ya uungu.
Hallelujah.
Amen.
Okay.
Sawa.
I give you another scripture.
Nakupa Maandiko mengine.
Though you can write the book of Luke chapter 22 verse number 20.
Unaweza ukaandika Luka sura ya 2 mstari wa 20.
But I want to read this scripture.
Lakini nataka nisome hili andiko.
Jeremiah 31:31
Yeremia 31:31
to 34, I think.
mpaka 34 nadhani. Yeremia 31:31 mpaka 34. Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya kwa baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Hallelujah.
Amen.
I want you to see verse number 30, 31, 33.
Nataka usome mstari wa 33.
This is the covenant that I will make with them, with the house of Israel.
Bali
After that time, declares the Lord, I will put my law in their minds.
nitatia sheria yangu ndani yao, katika mioyo yao.
So God puts what?
Mungu anaweka sheria yake wapi?
His law in what? In our mind.
Yes.
So we walk with his what?
Kwa hiyo tunatembea na nini? Na sheria zake.
Hallelujah. Nobody will teach you don't sin, no sin.
Hakuna mtu atakayekwambia usitende dhambi, kwa sababu sheria yake tayari imeshaandikwa katika kuta za mioyo wako.
Because the law is already written in the walls of your heart. And this is the new covenant.
Na hili ni agano jipya.
And Jesus said, and this is the new covenant.
Na Yesu anasema kwamba wakati anasema agano jipya alikuwa anaongelea hili.
He was talking about this one. Many people don't understand what contains in the New Testament.
Watu wengi hawaelewi kitu gani kipo katika agano jipya.
This is the document of New Testament.
Hii ni document ya agano jipya.
It speaks about the coming of the Holy Spirit.
Anaongelea kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu.
It's here.
Yuko hapa.
You ask many pastors, they don't know what is in the New Testament.
Waulize wachungaji wengi, hawajui ni kitu gani kipo katika agano jipya.
Now this is the New Testament.
Hili ndio agano jipya ambalo Bwana alilifanya.
Hallelujah. It's so powerful.
Ina nguvu sana.
The Bible says,
Biblia inasema
and write it on their hearts. I will be their God, and they will be my people. He says,
nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu, anasema.
this is it, it resembles or it goes to the book of First Peter
Inaenda kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
chapter number 2, verse number 9. We go there.
Twende pale.
First Peter
Petro wa kwanza,
chapter number 2, verse 9.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Hallelujah. You see there, he mentions long time
Unaona hapo? Anasema mambo ya kale
in the book of Jeremiah.
kwenye kitabu cha Yeremia, lakini watu hawaelewi
But people don't understand because they are carrying the teaching of the Old Testament.
kwa sababu wanabeba mafundisho ya agano la kale,
But the Old Testament already testified
lakini agano la kale tayari linashuhudia kwamba kuna majira yatakuja,
that the time will come, God will have children on earth.
Mungu atakuwa na wana ulimwenguni, na hao wana ni mimi na wewe ambao tuna uhuru mtakatifu, sio wana wa Israeli kule.
And those children are you and me. We're the holy nations, not the Israelite there. We are the holy nation.
Sisi ndio taifa takatifu.
Do you understand?
Naelewa?
I thought people would clap hands.
Nidhani watu watapiga makofi kwa ajili ya taifa takatifu,
You are a holy nation. Not Israelite that butchers people.
sio Israel ambayo inaua watu.
No.
Hapana, sisi hapa sasa hivi, Sisi hapa.
We are. Now, we are And God, when Jesus comes back, He's not coming for Israelites.
Na Yesu atakavyorudi, haji kwa ajili ya wana wa Israeli,
He's coming for those who have accepted Him as Lord and Savior.
anakuja kwa wale waliompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Mdengereko will be there.
Mdengereko atakuwepo pale, hakika ndio,
Surely, yes. If he or she received Jesus as a Lord and Savior.
kama alimpokea Bwana kuwa alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mpogolo will be there.
Mpogolo atakuwepo pale 100%.
100%. The qualification is to receive Jesus
Kigezo ni ampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi.
as Lord and Savior. Hallelujah.
Amen.
Number three, the Holy Spirit.
Pointi ya tatu, Roho Mtakatifu.
Myles Munroe says the administrator.
Myles Munroe anasema mtawala.
When the administrator comes in and live in you, he will administrate each and everything of you.
Mtawala anapoingia ndani yako na anaishi ndani yako, atatawala kila kitu ndani ya maisha yako na atamfunua Mungu ndani yako,
And he will reveal God in you. And your mind will be different from other people.
na fahamu yako itakuwa tofauti na watu wengine.
That's the administrator.
Huo ndio kazi ya mtawala.
Hallelujah.
Amen.
You remember when you read the book of Second Kings,
Unakumbuka kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili,
when the king torn apart his clothes,
mfalme alivyochana nguo zake, amerarua nguo zake, Elisha alisema, kwa nini ulirarua mavazi yako?
Elisha said, "Why did you torn apart your clothes? Bring him to me."
Mlete kwangu.
Do you remember who is that one?
Mnakumbuka anamwongelea nani hapa?
The guy with the leprosy
Yule aliyekuwa na ukoma
by the name Naaman. They were anointed in the same day,
walipakwa mafuta siku hizo hizo, lakini mfalme hakuelewa.
but the king never understood. My brothers and sisters, I'm so much joyful this morning that the anointing that which is in you has power to transform, has power to change, has power to make things go.
Kaka yangu, dada yangu, nina furaha asubuhi ya leo kwamba ule upako ambao upo ndani yako una uwezo wa kubadilisha, una uwezo wa kubadilisha, una uwezo wa kufanya vitu vitokee.
Elisha said, "Bring to me."
Elisha alisema mlete kwangu.
Remember, the king was complaining.
Kumbuka walikuwa wanalalamika,
Do you come to me, I heal you. Am I God?
unakuja kwangu nikuponye, kwani mimi Mungu?
He forgot that it knows him.
Alisahau kwamba anamfahamu, ni ule upako juu yake.
It is the anointing. When the Holy Spirit is in you, you can do things greater than you, greater than your nation, greater than whoever, because the administrator is in you.
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, unaweza kufanya vitu vikubwa zaidi yako, vikubwa za taifa yako, vikubwa kuliko mtu yoyote, kwa sababu mtawala yupo ndani yako.
Remember, in this world, there is cows and buffalo.
Kumbuka kwenye ulimwengu huu kuna ng'ombe na nyati, wanafanana, lakini Adam aliweza kuwatofautisha kwamba huyu ni nyati, huyu ni ng'ombe.
They look alike, but Adam could differentiate. This is nyati, this is ng'ombe. And when you study the nature of these two animals,
Na ukisoma tabia za hao wanyama wawili,
you find that they are so much different.
unajua kabisa kwamba ni tofauti sana.
That the name he mentioned caused the differences
Jina alilolitaja, ndio lilionyesha tofauti zao
and behavior.
na tabia zao.
You can go to the cow and scratch on his back.
Unaweza ukaenda kwa ng'ombe na ukamkuna mgongoni kwake.
Can you scratch the back of buffalo?
Unaweza ukaukuna mgongo wa nyati?
No.
Hapana.
Unless that buffalo, you took him since it was a child.
Labda kama huyo nyati ulimchukua wakati amezaliwa tu, wakati bado ndama, amekuwa katika mikono yako, hapo inawezekana, lakini ila hivyo haiwezekani.
It grow in your presence. That will be possible. Otherwise not. So the Spirit of God comes and dwells in you.
Kwa hiyo Roho wa Bwana anakuja na anaishi ndani yako.
And when the people sees you, they will say, "No, this is not the original one."
Watu wakikuona wewe watasema hapana, huyu sio yeye.
What makes a change?
Kitu gani kimefanya badiliko?
Because the administrator now is in you.
Kwa sababu mtawala sasa yumo ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
The same Petro who feared the Israelites,
Peter huyo huyo Petro huyo huyo ambaye alikuwa anaogopa Israeli,
when he was baptized by the Spirit of God, the same Peter dared to stood and preach about Jesus.
alipobatizwa na Roho Mtakatifu, Petro huyo huyo alisimama na kuhubiri Injili kuhusu Yesu.
And for the first time, the Bible tells us that 3,000
Na kwa mara ya kwanza Biblia inatuambia watu 3,000
they accepted Jesus as their Lord and Savior.
walikubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Anointing softened
Upako ulilainisha
the hard things.
mioyo ile migumu.
Hallelujah.
Amen.
When things are difficult, call the Holy Spirit.
Vitu vinapokuwa vigumu, mwite Roho Mtakatifu.
One time or several times, when I don't find my things,
Wakati fulani au mara fulani, mara kadhaa, nisipovipata vitu vyangu,
If I don't see my things,
Nisipoviona vitu vyangu,
I say, Lord Holy Spirit, where did I put my let's say my phone or whatever?
nasema Roho Mtakatifu, labda niseme nimeweka wapi simu yangu.
And then the Holy Spirit just take my eyes
Roho Mtakatifu anachukua macho yangu
in the other corner.
kwenye kona nyingine, alafu naona asante Roho Mtakatifu.
Then I say, Lord Holy Spirit, thank you. Why he's there to remind you?
Kwa nini yuko hapo kunikumbusha?
The Bible says in the book of John, chapter number 16,
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 16,
when he comes, he will tell us about things to come.
akija atatuambia mambo yajayo, atatufundisha
He will teach us. And he won't speak on his own, but he will take of Jesus.
na hataongea kwa ajili yake, lakini atamleta Yesu.
He will take of Jesus.
Atachukua wa Yesu,
He will take of Jesus. Atachukua vya Yesu, and he will tell us.
atachukua vya Yesu na atatuambia.
So he does not speak on his own.
Kwa hiyo haongei kwa ajili yake, kwa nafsi yake, anaongea kwa niaba ya Yesu.
He speaks of Jesus. So when he comes, you are no longer driven by the things of this world.
Kwa hiyo akija, hauendeshi na vitu vya ulimwengu huu, unaendeshwa na Roho wa Bwana.
You are being driven by the Spirit of God. When you are driven by the Spirit of God, whatever you do, it will never fail you.
Unapoendeshwa na Roho wa Mungu, chochote unachofanya hakitashindwa, hakitashindikana.
That's it. Hallelujah.
Amen.
So that's the privilege that we have.
Kwa hiyo hiyo ni kibali ambacho tunacho.
When the Holy Spirit is in you, before it happens, he will whisper to you.
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, kabla haijatokea atakunong'oneza.
The Bible from the book of Luke, chapter number 4, verse 8, number 18.
Biblia kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anasema,
Jesus said, the Spirit of God is upon me.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
He anointed me to preach a good news to the poor.
amenipaka mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini.
He never preached the good news to the poor by himself.
Hakuhubiri habari njema kwa maskini yeye mwenyewe.
He preached because the Spirit of God was upon him.
Alihubiri kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake.
When the Holy Spirit is upon you, fear disappears.
Roho wa Bwana anapokuwa juu yako, hofu inaondoka,
Confidence comes.
ujasiri unakuja,
Sins fall down.
dhambi zinaanguka, unakuwa kiumbe kipya.
You become a new creation. You begin fearing God.
Unaanza kumwogopa Mungu, unaanza kumwabudu Mungu,
You begin worshiping God. You begin participating in godly things.
unaanza kushiriki kwenye vitu vya kiungu.
Why?
Kwa nini?
Because you are a child of God.
Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, unajua tabia ya baba yako, unajua baba yako anachokihitaji.
You know the character of your father. You know what your father needs. Hallelujah.
Amen.
I'm saying hallelujah.
Nasema haleluya.
So be advised.
Kwa hiyo ushaurike.
You can get these from the book of Acts, chapter number 1, verse number 8,
Kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8
and the book of Luke, chapter 8, chapter 4, verse number 18.
na Luka sura ya 4 mstari wa 18 na Yohana 14 mstari wa 16 mpaka 17.
And John 14, verse 16 to 17. And I will stop here by mentioning this last one.
Na nitaishia hapa kwa kutaja hii ya mwisho.
The word, another thing is the power, the word of God.
Nyingine ni neno la Mungu.
The word of God to you and to me,
Neno la Mungu kwako na kwangu ni kama kioo, ni kama ramani, inatuonyesha wapi pa kwenda.
it is like a mirror. It is like a map. It shows us where to go. When you have the word of God, you have God himself.
Ukiwa na neno la Mungu, una Mungu mwenyewe, una fahamu ya Mungu.
You have the knowledge of God. You understand?
Unaelewa?
Do you understand?
Je, unaelewa?
That's why you have to make a friendship with the Bible.
Ndio kwa maana ni lazima uwe rafiki na Biblia.
The more you read the Bible, the more you become knowledgeable.
Kadri unavyozidi kusoma Biblia, ndivyo unavyozidi kufahamu vitu.
Hallelujah.
Amen.
Many people get lost because
Watu wengi wanapotea kwa sababu
they never respected the word of God.
hawajawahi kuliheshimu neno la Mungu.
That's the problem.
Hiyo ndio shida.
In my ministry, or in our ministry, with my wife and my children, we have prayed even for dead people.
Katika huduma yangu au katika huduma yetu na mke wangu na watoto wangu, tumeomba hata kwa ajili ya watu waliokufa na wakafufuka.
Then they came back to life. We prayed to the people with cancer.
Tumeombea watu wenye kansa wakapokea uponyaji.
They received healing. We prayed for the HIV people.
Tumeombea watu wenye ukimwi
They become clean.
wakapona.
I prayed for mad people.
Nimeombea vichaa wakapokea uponyaji.
They healed. One day, a blind man came who came from Congo and said, the moment I enter into his office,
Siku moja kuna kipofu alikuja, alitoka Kongowe, na akasema, nilipoingia tu ofisini kwake
I'm sure I'll be healed.
I'm sure he will be, I will be healed.
Yeye yule aliyekuwa kipofu akasema nitakapoingia ofisini kwake na uhakika atapona.
Then he entered into my office.
Kwa hiyo akaingia ofisini kwangu.
When he entered into the office, his eyes becomes open.
Alipoingia ofisini kwangu, macho yake yakafunguka.
I said, "Hey, I can see, Pastor, I can see."
Akasema, naona mchungaji, mchungaji, naona.
I was also wondering,
Mimi pia nikawa nashangaa.
how happened?
Imekuwaje?
And he said, "I just said before I came."
Akasema nilijiambia kabla sijaja.
You remember during the time of Jesus,
Unakumbuka wakati nyakati za Yesu,
in the beginning of his ministry,
wakati mwanzo wa huduma yake alikuwa akigusa watu.
he used to touch people. When the ministry grew,
Huduma ilivyokuwa,
people could touch the garment and they received the healing.
watu waliweza kushika tu vazi lake na anapokea uponyaji.
Thereafter, he just spoke a word.
Baada ya hapo akawa akitamka neno.
People were very much far, but he received the healing.
Watu walikuwa mbali sana, lakini walipokea uponyaji.
Hallelujah.
Amen.
The same manner,
Tabia hiyo hiyo,
when you become great in relationship with the Bible, your word is your power.
unapokuwa mkuu katika mahusiano na Biblia, neno lako ni nguvu yako, neno lako ni ufunguo.
Your word is the key. Hallelujah. The moment you speak, you don't struggle because it is not you.
Amen. Unapotamka hauhangaiki, kwa sababu sio wewe unaongea mapenzi ya Baba.
You speak the will of God. Hallelujah.
Amen.
Do you understand now?
Unaelewa sasa?
So feed your soul with the word of God.
Kwa hiyo ijaze moyo wako na neno la Mungu, ilishe moyo wako neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The more you feed your soul with the word of God,
Unapolisha neno la Mungu ndivyo unavyozidi kuwa na Mungu, kuwa na nguvu.
the more you become powerful. In that example that I had given,
Kwa mfano ambao nimeutoa,
Elisha, the king torn apart his garments.
mfalme alirarua mavazi yake,
But Elisha said, "Bring him to me."
lakini Elisha akasema mlete kwangu.
And do you know that Elisha never came out to see that guy,
Na unajua Elisha hakutoka kumuona yule mtu, hakutoka kumuona Naamani, alimtuma tu mtu wake Gehazi,
Naaman? He never came out. He just sent his boy, Gehazi. "Tell the guy to go and dip himself 7 times in the river Jordan."
mwambie aende mto Yordani akajizamishe mara 7.
And Naaman becomes so much furious.
Naamani alipata hasira sana,
"I thought that guy could come and touch me.
nilidhania atakuja atanishika.
Hey, how could I dare to touch a person with a leprosy?
Hapana, naanzaje kumgusa mtu mwenye ukoma?
My word is the key."
Neno langu ndio uponyaji wako.
And people advised Naaman, "Please go and do what the man has said."
Na watu wakamshauri, wewe nenda kile inafanya kile ambacho anasema.
When the guy went and he deepened himself 7 times,
Alivyoenda na akajizamisha mara 7, kitu gani kilitokea?
what's happened? The 7th times, his skin becomes so soft like a baby.
Mara ya 7 ngozi yake ikawa nyororo kama ya mtoto.
Why?
Kwa nini?
Because he had spoken the word of God.
Kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu alitamka neno la Mungu na alisema,
And he says, "Come to me, and you will know that there is God in Israel, and Elisha is his prophet."
njoo kwangu na utajua kwamba kuna Mungu ndani ya Israeli na Elisha ni nabii wa Mungu.
The world is waiting for the bold people of God to come out, to show out.
Neno linasubiri, ulimwengu unasubiri watu jasiri wa Mungu watoke wajionyeshe.
Jesus told you, whatever you bind here on earth,
Yesu alikwambia chochote utakachokifunga duniani
it will be bound in heaven.
na kitafungwa mbinguni.
And whatever you open here, it will be opened in heaven.
Kwa ulimwenguni itafunguliwa na
And please, I beg you,
tafadhali nakuomba soma Biblia,
read the Bible. Don't watch television.
usiangalie TV, soma Biblia mwenyewe.
Read the Bible by yourself. I repeat again.
Narudia tena,
Read the Bible by yourself.
soma Biblia mwenyewe,
Don't watch television.
usiangalie TV,
Don't read books.
usisome vitabu, soma Biblia kwanza,
Read the Bible first and then get the other books
alafu ndio utafute vitabu vingine
like a additional material.
kama material ya nyongeza.
You understand?
Unanielewa?
Read the Bible.
Soma Biblia.
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki, nawapenda sana.
I love you all.